أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد الفاضل. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa hadhirina na ghaibin, atukusanye pamoja na kipenzi chetu, mwalimu wetu, shifa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama na ahli zake na sahaba zake wote. Tunaendelea na kipindi chetu adhim cha nasaha, ad-dinu nasiha. Dini ni nasaha, dini ni mashwera. Wa amuruhum shura bainahum, na watu wakawa wakaamrishana kushauriana. Kwa hiyo huna na tashawar, hapa tunafanya mashwera kidogo, tunashauriana. Kama nilivyokwisha kusema kipindi kilichopita, tumemaliza counseling na tumesikia matatizo ya wenza waliopita, lakini Mwenyezi Mungu ametia taufik. Bado tunazidi kusikiliza shaka ya nas, matatizo mbalimbali ya watu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutumie, tutumie hekima na busara, hatimaye mambo yaende sawa bin sawia. Tuko naye dada yetu kipenzi, wengine pengine anti yetu, wengine mdogo wetu. Tunamkaribisha kwa mara zote, naye aelezee kilichomleta hatukifahamu. Kwa hiyo bila kuchelewesha wakati, fali yatafadhal mahjuran wa mashkura. Karibu sana dada, nurahibuka insha Allahu taala.
Shukran.
Tunakukaribisha sana katika sehemu yetu hii, Zungumza Usikike. Ukiwa utahifadhi jina lako itakuwa aula zaidi, lakini elezea matlaba yako. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi nina tatizo.
Naam.
Na tatizo hili nilonalo nahisi kama nimebeba dunia kwenye mgongo wangu.
Naam.
Asili yangu mimi ni Mwomani
Muomani. Naam.
na nina miaka 32.
Mashaallah.
Nimeolewa na mwanamume kutoka Lebanon.
Toka Lebanon.
Ndiyo.
Lubnani. Mashaallah.
Nikiolewa nilikuwa na umri mdogo sana, na miaka 15.
Mashaallah. Wa Lebanon ni wazungu au Waarabu pia?
Wana asili ya Kiarabu.
Ah, okay, mashaallah.
Nimeishi na mume wangu kwa muda miaka mingi sana mpaka sasa hivi ilipofikia. Nimezaa naye watoto 4. Ila shehe, hili tatizo nilonalo sijui nikueleze vipi. Naomba ushauri kutoka kwako. Na mdogo wangu wa kike ambaye nilimchukua kwangu nikamlea kama mdogo wangu. Siwezi kusema kama mtoto wangu. Nikamlea kama mdogo wangu. Nikampa malezi yote ya ndugu anaostahili.
Na huyu mdogo wako upande wa baba au kwa baba na mama?
Kwa baba na mama.
Ah, okay. Na ni mdogo wako wangapi?
Ni mdogo wangu wa pili. Lakini lilasaf nikaja nikagundua kama anatembea na babake watoto wangu.
La haula wala quwwata illa billah. Umehisi au umegundua?
Nimeona mpaka na picha zake
kwenye simu ya nani? Ya kwake?
Kwenye simu zao wote wawili.
Yaani umeona picha za vipi, labda wakiwa wameshikana au vipi? Maana kuna kurba ya shemeji mpaka unaweza ukahisi.
Kwa kweli shehe, ni picha za nashindwa hata kuongea mbele yako, lakini ni picha za utupu.
Ya subhanallah. Subhanallah. Pole pole. Haya, tuendelee. Naam.
Shehe, kwa kweli ni kitendo kimenihuzunisha sana.
Pole sana, pole sana, pole sana. Haya, inshallah jikaze. Jikaze inshallah. Jikaze kidogo tusikilize hali hizi, alafu tuweke sawa bin sawia mambo haya biidhnillahil karim.
Katika watu ambao sikutarajia kuwa anaweza kunifanyia kitendo cha unyama kama hichi ni dadangu. Isitoshe hapo hapo tena katembea na mume ya dadangu mkubwa wangu.
Huyo huyo mdogo wenu?
Ndiyo.
Yaani utaka kumaanisha ametembea na mashemeji wawili?
Ndiyo.
La hawla wala quwwata illa billah. Ana umri gani?
Ana miaka 26.
Huyo mdogo wenu?
Ndiyo.
Hajaolewa yeye?
Kaolewa kaachika. Mpaka ilipofikia shehe ninajiuliza, yani limadha sar hadha, hiya min lahmi wa dami. Ahsan wa afdal law kan hata yani wahid tani ghair ukhti. Shehe, nimenitia huzuni sana. Na sijui niendelee kuishi na mume wangu ama niachane naye. Kila nikikumbuka unyama alionifanyia, nafsi yangu inakuwa nzito sana.
Pole sana. Hasana.
Sheikh, صراحة ما أعرف ماذا سأفعل
حول إيه؟
حول هذا كله اللي صار فيني.
هذه ابتلاءات من الله.
أنا مش مذنبة ولا يوم من أيام رفعت صوتي في والدي. بس ما أعرف يعني ليه هذا كله اللي حصل فيني.
الآن أين هي؟
ماني أختي. مش عارفة.
Subhanallah, afwan afwan. Hebu tujitahidi kuongea Kiswahili, naona na mimi umenichota, nimejisahau. Kumbe kutupa katika online kuna watu wengine wanatusikiliza inshallah. Na kama kuna maneno yatakushinda Kiswahili basi utaongea Kiarabu, nitafanya tarjama. Inshallah nastamir bisawahilia. Hasanan. Alisema anti hakutenda dhambi yoyote, kwa nini haya yamemtokea? Haya, maliza maliza, halafu ni kupe mashwera kidogo. Inshallah jambo hili litakaa sawa. Hivi sasa yuko wapi umesema dada yako huyu?
Kwa kweli sijui shehe. Nahisi nafsi yangu imefungika.
Haya. Kwa hiyo umekuja hapa anti ili tufanye suluhu, je, au kwa ajili ya kutaka tu ushauri ili liweje, au sababu nini, au umekuja ili nikupatanishe na ndugu yako? Na utakuwa
Shehe, kwa kweli kwa hilo samahani, kumsamehe nafsi yangu imekataa kata kata. Na kila ninapomuona hasira na jazba unipanda, ni kumpiga tu.
Basi ndo maana anatoweka nyumbani.
Mpaka sasa hivi katoweka nyumbani. Kasababisha paka mama yetu kaingia kwenye stroke, sasa hivi ana miezi 6.
La hawla wala quwwata. Jambo kubwa. Na dada yako wa zamani naye?
Dada yangu pia mkubwa wangu hali kadhalika.
Naye amechukia.
Yaani nimemsababishia paka kaachana na mume wake.
Na ni hali tu zimetokea au binti ana tabia hizo za michepuko?
Kwa kweli sisi wenyewe tumeshtuka kuja kujua tabia zake, na haikuwa katika nasabi yetu wala malezi yetu tulioleleka.
Nataka nikufahamishe kwa niaba ya watu wote wanaotusikiliza na hata na wewe, ni hili jambo ni kubwa mpaka sijajua umetoka ndani ya Tanzania au nje mpaka umefika hapa. Na ninashukuru na Kiswahili unajua kusudi niende sambamba na watizamaji nao, alhamdulillah.
Mimi ni Momani she.
Aiwa, hasanan.
Momani Mtanzania, lakini nimeishi Omani miaka mingi sana.
Harashmin. Aiwa, hasanan.
Kurudi Tanzania, nikirudi tena na fahamu zangu nikiwa mkubwa.
Aiwa, amani yenu inshallah.
Na Oman pia wengi tunaongea Kiswahili.
Aiwa, hasanan, mashallah. Mashallah. Sasa watu wa Omani, Mtume pia aliwasifu na alimtuma Muadh bin Jabal. Ni watu ambao roho zao pia ni laini, ni wepesi kusamehe, ni jambo linauma. Lakini nitaka nikwambie, inawezekana ukhta, jambo hili baina yadaik, inawezekana ni chumo la mikono yako miwili. Inawezekana umelisababisha kwa kutokujua miko ya kuishi kati ya shemeji, mdogo na kadhalika. Nitaitumia saikolojia kidogo, nitaitumia saikolojia. Katika dunia tunaoenda nayo, saikolojia inasema mwanamke ni mtu ambaye ana nguvu nyingi sana katika hii dunia na mwanaume ni mtu dhaifu. Lakini tunazungumzia katika mapenzi. Tunajua wazi mwanamke akianza kupendwa na mwanaume, upendo wa mwanaume unaanzia juu, hatimaye wa kwake unaanzia chini. Lakini wakishakubaliana, wakishaishi pamoja, kila uchao mwanamke upendo wake unaongezeka, mwanaume unashuka. Sasa wanasema upendo wa mwanamke ni upendo imara ambao umezungushiwa vyuma, ni upendo madhubuti, hauyumbishwi na chochote. Mwanamke anaweza akatakwa na matajiri sana akawakataa kwa sababu yuko pamoja na mume wake, kapenda kweli. Lakini mwanaume upendo wake ukhta ni upendo dhaifu sana, ni wagundi tu, tena ile ya maji, kiasi ambacho mwanaume haaminiwi. Ndio maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia mwanaume. Na wengi wamewapoteza waume zao kwa kuwaachia mahausigeli, kwa kuwaachia mashemeji. Ina maana mumeo hutaki kumwamini mara nyingine hata kwa binti yako wa kike. Kuna wengi wamekashifika, wamekashifika. Sasa hapa picha ambayo uliamini yule ni mdogo wako, ni kweli ni mdogo wako, lakini unaweza ukakuta mumeo mwenyewe ndo ameanza mpaka akamrubuni huyu. Na yule wa kule pia hakupewa miko, umemchukua ukakaa naye, ni kweli, lakini ulimwamini pengine kwa kila kitu, akiingia ndani kwako, akitoka, akiwa akisraundi kwa shemeji yake pale, yakatokea haya yaliyotokea. Kwa hiyo nataka uniambie, je, ulikuwa una miko madhubuti kati ya mdogo wako na shemeji yake, au ulikuwa ukiona tu ni ahlbaiti, hakuna neno, hakuna hali ya hijabu kivile? Naomba unifafanulie vizuri katika hili. Na je, hujawahi kumwachia akaenda na shemeji yake, pengine wanaenda supermarket, kuna kitu akakichukue na wewe ukaridhia ukaona ni mdogo wangu tu, atafanya nini? Hebu nieleze masala kama hayo kidogo.
Kikweli she, si tumeleleka malezi ya dini sana. Mbali na hiyo, kulikuwa na stara kubwa sana kati ya dadangu na shemeji yangu na mume wangu. Ilikuja kutokea tu faja mara mbili tatu.
Faja tuwape faida Waswahili ghafla.
Samahani, ghafla.
Sawa, hamna neno.
Mimi dadangu anasomea saluni. Na mume wangu asubuhi anatoka na watoto, anapeleka shule, Mi dadangu nampeleka mimi mwenyewe kwa sababu sikutaka ile wawe pamoja na mume wangu.
Okay.
Ikaja ikatokea mara mbili tatu. Kurudi dadangu anarudi na taxi ama Uber. Ghafla siku moja akaja na yeye. Mimi nikashtuka. Kamuuliza, vipi? Mbona mwenzangu mmekuja pamoja? Kaniambia, mimi nimekuja na taxi imeharibika hapo nusu ya njia ndo nimeshuka, natembea kidogo na shemegi huyu. Ilikuwaje ukapanda naye hata kama umemuona? Upande tu faragha wawili. Basi kanilisisitiza sijui nini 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 nini. Ikamalizika hiyo. Mara ya pili tena wakaja pamoja. Alowaona dada wangu wa kazi. Kanieleza, mama, mdogo wako kaja na baba. Nikamuuliza, kakataa kata kata. Mara ya tatu tena ikawa hivyo hivyo. Ikabidi sasa mimi nianze kuchunguza. Siku kati ya masiku kaeka simu yake. Namba ikapigwa, lakini namba ilivyopigwa imeseviwa kwa jina la mwanamke, lakini mimi nikiangalia namba za mwisho zimefanana na namba ya mume wangu. Namba zote mimi za watu sijazihifadhi akilini, lakini yule kwa sababu naishi naye na ni babake watoto wangu, na lolote huenda likatokea, basi hata nisiwe na simu ikatokea dharura njiani, namba yake iwemo kichwani. Nikachukua mimi ile namba. Nilivyopokea, samani, nikachukua ile simu nilivyopokea, alivyosikia sauti yangu kakata simu. Basi kuanzia hapo ndo mimi nikaanza kuingiwa na shaka. Nikaanza kuchunguza. Kishika simu mume wangu ndo nikaona message. Lakini jina limeseviwa la mtu mwingine. Nikiangalia profile picha ya WhatsApp ni ya dada yangu mdogo wangu. Nilivyokuja kuuliza ikawa ugomvi nini nini maneno, akakataa kata kata. Yule alivyosikia ugomvi kule kwake kafuta kila kitu. Kafuta zile message, kafuta namba, kafuta kila kitu. Kwa sababu mimi nagombana na mume wangu. Ilikuwa samahani, sauti kidogo zilikuwa juu. Mdogo wangu kasikia ugomvi. Alivyosikia ugomvi kabidi kwenye simu yake akafuta kila kitu kwa haraka, ili kusudi kwenye simu yake kuwe hamna Ushahidi.
ushahidi.
Basi baada ya masiku tena nikashika simu mdogo wangu ndo nikaona hizo picha. Sikufanya kitu, mimi nikaificha ile simu, nikaizima, nikaificha. Nikasubiri mpaka mume wangu alivyotoka kazini. Kwa sababu hamna tena mawasiliano baina yake na mume wangu, sababu simu tayari nimeshaificha. Alivyotoka kazini, nikamwambia naomba simu yako kumpigia mama, kuna tatizo nyumbani. Basi akasita, nikamwambia imekuwa leo huwezi kuniamini kwa simu yako. Basi nipigie ukiwa kwa hapa hapa. Alivyopiga simu nikasogea sogea ile naongea na sogea sogea. Nikakata simu, nikiangalia nikakuta picha zile zile zilizoko kwenye simu mdogo wangu ziko kwenye simu ya babake watoto wangu. Huyu kamtumia hivi na huyu kamtumia, yani kila mmoja kamtumia jinsi ya mwili wake ulivyo.
La hawla wala quwwata. Pole, ni mtihani. Na ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarati wabashshiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Pole tena na tena, na Mwenyezi Mungu akupe subira. Mumeo uko naye sasa hivi au?
Kwa sasa hivi mpaka nilipofikia kuongea naye shehe, mimi niko nyumbani kwa wazazi wangu.
Kwa hiyo mumeo yupo kwa wazazi wako, wewe upo kwa wazazi wako. Je, mmetengana?
Kutengana kivipi?
Yaani amekupa talaka?
Hamna.
Upo tayari kurejeana naye?
Sheikh, kwa kweli nafsi yangu nzito sana.
Una watoto wangapi naye?
4.
Mdogo wako naye ana watoto wangapi?
Hana hata mmoja.
Baba kalichukuliaje hili?
Baba kikweli kamkatia radhi mdogo wangu. Kasema hataki kumuona duniani mpaka kesho akhera, na yuko radhi na yeye.
Hili ni tatizo na si zuri, lakini limekuwa na uwepesi kwa sababu limetokea hata kwa mwingine katika familia yenu. Ingekuwa ni wewe peke yako, ingekuwa bado lingekuuma sana, japokuwa ni jambo baya ambalo limevunja ndoa na pengine likaleta hatari na ndoa hii. Kwa kweli mume wako ameingia kwenye laana kubwa, kwa sababu anayechanganya maji ya uzazi sehemu moja analaaniwa. Ni kosa moja kubwa sana, na hizi ni sababu pia za kuzaa walemavu au watu walemavu wa ngozi. Watu kushare maji ya uzazi sehemu moja ni kosa kubwa sana, ni kosa halina mfano kwa sheria za sasa za Kiislamu za Bwana Mtume. Hatuhukumii mitume waliopita. Sasa basi, hili jambo linahitaji suluhu, hili jambo linahitaji nasaha na suluhu. Nasaha ya kwanza, nirudie maneno yangu yale yale ya kusema imsahil khata lil ukhuwa walam tamsahil ukhuwa lil khata. Futa khata. Tukisema khata ni tikraran wa mikrara, futa kabisa lile kosa la kurudia rudia kwa ajili ya ukhuwa, ya uzawa, ya unasabu, ya undugu. Hili ni kosa baya, halina mfano, lakini hili kosa itabidi tulifute kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, kwa ajili ya undugu. Lakini usije ukafuta undugu kwa ajili ya kosa. Kwa hiyo ni jambo linauma, na si la kusema nitafanyaje, ni kumsamehe huyu mdogo wako, na tujalie ni sehemu ya kadari na ni mtihani mzito. Sasa umekuja hapa ili si rahisi kuisha hivi bure bure, bali inshallah jambo hili nitakiwa mama hivyo hivyo na hali yake ya ugonjwa, mumchukue mama, na huyu mdogo wako atafutwe, na yule dada yako wa zamani, na hata wewe, tuje tufanye suluhu, tupatanishane, na huyu mdogo wako atizamwe akili zake ziko sawa sawa. Kama ziko sawa sawa, je, hakupatwa na athari za mashayatini? Mtu anaweza akawa naye anapatwa na hao awashiq, ni shetani ambalo linampa mtu pepo baya chafu la ngono, akawa haoni vibaya wala hasikii vibaya wala hana haya. Kwa kweli amefitinika vikubwa sana, na pengine yeye mwenyewe binafsi huyu mdogo wenu hii hali haridhii na muuma, hasa kwa mtoto wa kike. Makaka zenu kama mko nao wameona hali hii, pengine inamuumiza sana, inampasua kichwa, na pengine si tabia yake. Sasa isipofanyika suluhu na wewe ukibakia muda wote mwenye kulia, mwenye hasira, inawezekana huyu akachukua maamuzi magumu hata ya kujimaliza, kwamba dunia imekuwa chungu. Kuna baadhi ya makosa yanatokamana na nafsi yako, lakini unajuta, unapata nadama ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi nasema wewe utakuwa una cheo na dada yako ana cheo, ili jambo litizamwe sababu hasa ni nini. Maanake kama ni tabia yake mngesikia hata nje mwendo wake si mzuri. Sasa mnasikia umu umu, mnasikia umu umu, lazima kuna something wrong hapo imetokea, there is something wrong. Sasa kutokamana na jambo hili, kwa sababu sisi alhamdulillah ni madaktari wa tiba za suna, si tutamjua kama huyu ana athari, si yeye tu, wengi wanatokewa na vitu kama hivyo, wallahi ladhim.
Mtu asema kabisa shetani kanipambia nitaka nifanye hivi tu. Akafanywa dua, akashikwa kichwa, mara mambo yakaondoka. Sasa huyu hapa naomba tusimtuhumu, lakini tumpate na mpunguze hasira zenu na ukali wenu, aje tujadili. Huyu ndugu yenu, wala sijasi.
Shehe, lakini kwa upande wa mama, mama hawezi kuja hapa wala hata, yani pengine Allah mpe shifa kwa sababu yupo kitandani. Kuketi hawezi, kutembea hawezi. Stroke imempata upande mmoja.
Hili jambo tutalifanya ifuatavyo. Njoeni nyie wazima na baba yenu hapa, tutalizungumza vizuri inshallah, naamini litakwisha.
Lakini mimi nafsi yangu sitaki kumuona shehe.
Ndo hapo nilipokuwa nakuja hapo, lazima utake kumuona, itabidi upende kumuona kwa sababu huyu ni ndugu yako. Hebu jiweke wewe sehemu yake, kama we Mungu ndo angekupa mtihani huo. Baki we mtihani ni kudhulumiwa, yeye mtihani wake ni kudhulumu.
Shehe hajanidhulumu mimi, kadhulumu mpaka na watoto wangu. Leo watoto wangu watakuwa bila baba sababu yeye. Sio wa kwangu tu, mpaka wa dadangu.
Yeye ni madhuluma, alaysa kadhalik?
Naam.
Sasa tunaambiwa unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au akiwa anadhulumiwa. Huyu ni dhalima, bado una wajibu wa kumnusuru. Haya ni masuhulia yako na mimi na wengine. Hii hali ya watoto na nini bado iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nakwambia hili tutalitizama katika sura ya kidaktari kwanza. Mimi ninachohitaji cha msingi mje hapa. Sasa mtaishi katika hali mpaka lini? Hutaki kumuona, mkionana pahala itafikia siku atakuja kuchoka, atakurejeshea, mtafika pahala pabaya zaidi. Kwa hiyo ninachosema, umsamee usimsamee, mimi nataka kwanza mkutane kwa pamoja hapa. Hakuna lisoisha dadangu, hakuna lisoisha.
Inshallah.
Uwe mrehemevu. Hata wewe nina imani kuna makosa mengi umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado unatarajia msamaha wake, au si ndio hivyo?
Kweli.
Na huyu binadamu mimi nasema kukusaidieni, pengine mdogo wenu ana tatizo, na hili ni jambo linapasua kichwa katika familia yenu. Wewe ufikiri ni matukio ya kawaida haya? Hii inatokea hata katika uhai wangu nishai kusikia, lakini mara moja kwa ndugu mmoja, sio kwa shemeji huyo na shemeji huyo. Lazima hapa kuna tatizo hapa, si bure. Kwa hiyo ili likae sawa, na kwa sababu umekuja mpaka hapa, mimi hili naliweka kiporo kwamba alhamdulillah, njoeni na ndugu zenu jamian wote, halafu hili jambo nitaliweka sawa. Mtumie kama nani wako alokuwa mrehemevu, waambie kuanzia sasa haya mambo nitakayaishe, twende kwa shekhe tukayasuluhishe. Mimi niko bize sana, lakini inshallah nitatoa muda wangu, yakishakaa sawa nitakuja mpaka kwa mama yenu, kwa sababu hili mkienda sawa, mkionekana mnacheka, pia itakuwa ni shifa kubwa kwa ajili ya mama yenu.
Inshallah.
Hawa wanaume kama dada wa mwanzo wametengana, na hata wewe ikatokea haijalishi, lakini bado mna nafasi ya kukaa kitu kimoja. Nyinyi mna i'tisam, na ikionekana kuna mmoja anavunja umoja, sheria inaweza ikasema atengwe, lakini kwanza tujadili. Mimi nikimtizama tu hivi nitakuja kufahamu nini kimetokea. Kwa hiyo nakuomba kuanzia leo, hebu kaa katika nafsi, kuwa mwingi wa kusamehe, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uniambie kabisa hapa pengine lini mnaweza mkaja hii shughuli ikapata kuendelea inshallah khair.
Inshallah nitakujulisha shehe, wacha mwanzo nijaribu kuongea na babangu. Nijaribu kumrai sana ili kufika hapa na mkubwa wangu.
Sawa. Okay. Haya basi inshallah jitahidini sana, jitahidini sana, yataisha kwa njia hiyo, na nitakufanyieni dua na mtaelewana.
Inshallah.
Msiwe wagumu kumsamehe. Bora amekuwa ni mdogo, tutampa udhuru, ni utoto, lakini angekuwa ni mkubwa wetu ndio ingekuwa shida zaidi. Kwa hiyo inshallah khairi. Pengine ni kama nilivyosema, hadhari imekuwa ndogo, sawa, lakini wacha akishakuja yote tutapata kuyafahamu. Na kwa kumalizia, mumeo amekutaka radhi?
Kanitaka radhi sana, lakini moyo wangu umefungika.
Umefungika moyo wako. Linauma sana, linauma sana. Ukhti, samahani sana.
Nilitamani niongee maneno mengi ya kukuliwaza, nilitamani niongee maneno mengi msikilizaji naye apate faida, lakini leo nimefanya suluhu kidogo nyingi, hata mimi nimechoka, niombe udhuru, na kwa sababu la kwako litaendelea, likiendelea utapata faida na watizamaji watapata faida. Nikuambie tu mtizamaji, insha Allahu khair, tutasikilizia jambo hili kama Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kulileta hapa, mtaliona litakavyokuwa na namna gani tufanye. Najua si la huyu peke yake, wengi yamewakuta mambo kama hayo katika dunia tunaokwenda nayo, lakini kama halijaja mezani litamalizika chini kwa chini, basi tunakutakeni udhuru sana. Baada ya kuyasema hayo, niseme wajazakumullahu khair. Endelea kusubscribe, kufuatilia kipindi chetu hiki insha Allah, na tunahitaji na wewe ushauri wako, lakini cha muhimu zaidi dua zako. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari na atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.